Maana jiko limenuna leo hata sielewi.
Hatari.
Ila hapo najua una hamu ujue nini nimekuitia mimi hapa.
Ndio.
Mwanao nimepata mchumba.
Eh? Umepata mchumba? Ndio Makleni.
Hivi mama yeye kabisa na wewe Makleni unamhesabia katika wanaume na yeye mwanaume. Mami yule hata simtaki hata kumsikia. Kibichi.
Kibichi? Kibichi si mwanamke yule.
Yalonikuta mwanao. Rahma si ndo amenifuata. Ameniambia mume wake anataka kuongeza mke wa pili na hajaona mwanamke yoyote hapa zaidi yangu mimi. Sasa sijui kwa wema au vipi.
Makubwa. Mwenzangu, Matala utayaweza mwanangu?
Sasa ndio maana mimi nimekuja kukupa wewe taarifa, maana hata sijui naweza nikakubali ndio, lakini ninaenda kukutana naye huko ni mazito.
Ila mimi ninaamini mezali wewe mwenyewe umetoka huko kuja kunikalisha mimi hapa kuniambia hili swala. Basi nahisi wewe mwenyewe umeshaliafiki na yani umeshakubaliana nalo. Kwa hiyo mimi sina tatizo. Mezali hata Mwenyezi Mungu anasema kuoa Matala mwanaume ni jambo zuri. Hamna shida mwanangu. Wewe olewa tu.
Kweli mama?
Kabisa.
Sipati picha hiyo siku ya shughuli yangu. Maana nahisi watu wote watajua kama mimi naolewa. Maana wamekusema sana mamangu, mwana haolewi, mwana haolewi, sasa ndo ninaolewa.
We.
Hey, shughuli siku hizo tatu tunafunga, mbona mambo hapa?
We acha, tunataka tupeleke taarifa vikoba. Nataka nikatoe taarifa umoja kina mama.
Wewe tena.
Mwanangu, haki ya Mungu, yani nimefurahi haki ya Mungu.
Hebu hivi Kape, mara ngapi mimi naongea juu yako wewe? Nakupenda. Achana na yule jamaa kibichi. Eh? Tayari ana mke mmoja. Wewe tena unaenda pale pale unajiingiza. Wewe huoni kama unaenda kujitesa?
Umemaliza hujamaliza?
Sasa kumaliza.
Sikia nikwambie Makleni, kitamtam cha boga, utamu wake najua mimi unavonoga. Wewe inakuhusu nini?
Kwa hiyo mimi moyo wangu mimi uko kwako. Kwa nini unanifanyia hivyo Kape?
Hivi ujifikiria hapa kijijini kuna wanaume wangapi mpaka nikamkubali yule nikakubali kwa Matala?
Pamoja na hayo. Eh? Kwani mimi na kasoro gani kwako? Eh? Na kasoro gani mimi?
Jeusi fi na mimi mweusi. Tukimzaa mtoto si ndio inakuwa fi kama mpingo.
Sasa mimi sio mweusi, tatizo hujui. Yaani wewe ukinikubalia mimi tu kila kitu mimi nitakuwa mweupe, nitapendeza.
Tena ukome kunisimamisha simamisha ukiniona siku hizi. Sasa hivi mimi ni mchumba wa mtu, umenisikia eh?
Mchumba wa mtu nini bwana? Mimi mwenyewe hapa mimi tayari mimi najua mimi ndio mchumba wangu.
Unikome toka huko, mchumba wako wewe unaniforce lazima kwani?
Hakuna zaidi.
Alafu ukiniona sasa hivi ukome kunisimamisha simamisha. Mimi sasa hivi ni mchumba wa mtu. Tena.
Kwa hiyo unakaa kabisa unakubali kabisa kwenda kuoa mke wa pili. Ukae
Toka mwana utajijua mwenyewe anakuhusu nini? Si nimetaka mwenyewe kwani nimelazimishwa? Shenzi.
wewe ndo yani wewe mimi nakuona wewe una thamani kabisa. Yaani unaenda unakubali kwenda kuoa mataa hii?
Utajua mwenyewe.
Da. Kweli mimi
Wadumu. Wenyewe. Mwenyewe nipo huku chuoni. Karibu.
Asante na nashukuru nimekukuta. Hivi ndugu yangu, haya ninayoyasikia ni ya kweli au hivi una mapungufu gani wewe humu ndani mpaka mumeo anaenda kuchukua mke wa pili?
Sasa hapo cha ajabu kitu gani? Au unashangaa nini?
Hasa Hata sijakwambia kuna cha ajabu. Ila kinachonishangaza mimi, hivi wewe mwanamke kabisa ulokamilika, unakubali vipi wewe mumeo kwenda kuoa matala?
Sasa huyo kape mimi ndio nilomchagulia mume wangu na mimi ndio nilomwambia amuoe huyo kape. Una lingine mama? Na sio yeye, hata wewe mwenyewe ukitaka kuolewa sabana.
Hebu niondolee mimi upuzi wako. Nampeleka wapi yule mtu mfupi, kijitu kibaya chembamba na chogo kama mfupa, hata kakaangu Nsamboi. Huyo mumeo maisha yake yeye mwenyewe anamshinda, anakaa chumba kimoja kama bucha. Anaenda kumchukua ile kaka, anaenda kumweka wapi?
Alishaye kuja kukufuata kukombela kula.
Hajawahi kuja kunaomba hela kula wala hela mafuta.
Sasa
Ila kwa maisha aliyokuwa nayo mumeo wala sio maisha kwa matala. Upo shoga yangu. Ukiangalia choki nasema ni uwe siwe. Hiyo hela ambaye anataka kuchukua kwenda kutoa mahali kwa kina Kapi, si bora aje ajenge choo chake kile. Maana ile pazia kija upepo ule mkali fumu. Kitu hadharani. Kidela kimoja na kununulia cha sikukuu iko mpaka mfungo tatu. Na zaidi mosi mpaka mfungo tatu, ana maisha gani huyu? Kijitu chembamba. Sijui hata umekipendea nini.
kumbe hata nilichompendea ukijui. Sasa kinachokuleta hapa yaani umetoka kwako umekuja hapa kwa ajili ya hayo maneno au una mengine?
Shoga yangu nina mfunduku. Hivi wewe ungefundwa, ungefundikwa, ungejua haswa kuambiwa kwamba jinsi ya mume anapotakiwa kuwa ndani. Mume angetoka kwenda kuoa, bibi hujafundika, bibi sio mtamu, una ladha. Ndio maana mume kaenda kuoa mke mwingine.
Ndio nyie mnaokubali mwanaume wako awe na kimada kuliko kuolewa. Sasa hapo cha ajabu kipi? Sasa sikiza nikwambie Bishosti, usiolijua sawa sana usikuagiza au linawasumbua, ndo hayo yanawasumbua kutwa kucha, mnashindwa kulala, mnashindwa kupika, mnashindwa kukaa kwenu, kuja kupata hapa, mwambie mume wako, mwambie mume wako. Mimi mume wangu atoa masaa 24 na mimi bi mkubwa bado nipo nalipa kwa raha zangu kwa shida zenu. Na huyo kaka yako wewe, kwanza kwanza leo wewe na kaka yako nisione kuleta mbaliga zenu hapa kuniletea maneno yenu ya kimbea mbea.
Unacholipa nini?
Kwa hiyo mama, njia unajua unajua?
Njia ninayoijua naijua au njia ulotokea?
Njia ulotokea unaijua?
Nilipotaka kuja nilikuomba ruhusa.
Basi ndo uondoke, na kupa ruhusa ya kuondoka, sijakupa ruhusa ya kuja.
Kuondoka nitaondoka kwa sababu hapa sio kwangu, ila shoga yangu una kasoro, ungekopa una kasoro mume usinge mtu mko wa pili upo. Na hao.
Sasa na kama kasoro anazijua mume wangu, wewe zinakuhusu nini?
Na haoi bibi upo.
Wewe inakuhusu nini?
Ndio haoi.
Wewe mwenyewe mbona hujaolewa? Kwa hiyo mimi niolewe 9, niolewe 10, nyie hayawahusu.
Hapa kijiji kizima hamna mwanaume wa kunioa mimi ipo.
Tuacheni. Hivi nyie watu wa humu mkoje? Hakuna watu wa kuolewa, kwa hiyo hauna hadhi ya kuolewa basi tena hivi.
Sina haja kuolewa na wanaume, mwanaume mzuri kijiji hiki kakaangu peke yake. Ninapokuambia. Ila huyo kibichi sijui kimeiva. Kijana umegani, kijana ume kinaenda peleka kinarudi nyuma ovyo. Wewe na mwanaume wako alikopo mwanamke julikana.
Sasa kwa hiyo inakuhusu nini?
Bibi nenda.
Mwangalie kwanza jamani, mtaa huu jamani, watu wa Mbeya. Kibichi kuoa kila mmoja, mara leo kaja yule mwenye kichogo kama Maiki, huyu mwingine kaja hapa nakwambia mashavu yamemtoka ya pua, utafikiri kitu gani? Kwani nyie inawahusu nini jamani? Mbona mnapenda kunipatafata? Mwenyewe nimetulia, nyie mnahangaika jamani, inahusu. Jamani, msije mkanitoa mishipa ya koo, niacheni.
Hey, yani haya maji mazuri ndugu yangu. Unayonaje?
Maji shoga yangu mazuri ila hayatembei. Hapa ndugu yangu mtu akikojoa mkojo ndio kwa hapa hapa.
Hilo nalo neno. Wewe atotafanya.
Shoga yangu, hivi yule mtoto anakitafuta kinini?
Mtoto na balaa yule. Mtoto na kahati. Mwana kuyataka mwana kuyapata.
Mwana kwa forget mtoto mdogo kwanza. Anataka kwenda kwa kwenye matala. Kile kijana ume kina nini? Kibaya, kiembamba, kifupi kama kitunguu, ana kichogo kama mfupa.
Kwenda kumwacha Makleni yule hata mke hana, kwenda kumfuata kibichi mwenye mke wake.
Kijitu. Maana sio kibichi, kijitu kibaya chembamba, kina kichogo kama mfupa. Kaja na ume gani kale?
Kichoko kama mfupa, umekiona kidevu chake kako na sambusa. Kwanza ana nini? Huyo mke wake tu wa nyumbani hajielewi mbele hajielewi nyuma, na yeye atakuingia yale yale.
Hatari.
Mtoto anakati yule, yatamkuta mambo mwaka huu.
Eti ndo ndoa. Chotaka maji tondoke shoga yangu. Mimi nitaka maisha yangu yote atandoa sitaki.
Dada, yatamkuta mambo mwaka huu.
Ndoa hiyo basi mwana wote utasema maji. Ndio sasa hivi. Wapi mambo? Mzima. Ongera. Hivi wewe umejikatia tamaa? Unataka kuolewa matala. Umejikatia tamaa? Una kasoro gani? Unaenda kuolewa na kijitu kile chembamba kibaya. Kwanza pale maana kwa forget huyu.
Yaani mwana kuyataka mwana kuyapata.
Kwanza pale ndio hajavua nguo. Hivi kikivua nguo kinakuwa.
Yaani sio anatafuta nini mtoto unakati wewe? Una balaa wewe mtoto wewe. Mwana kuyataka mwana kuyapata wewe. Wewe hangaika tu.
Yatamkuta mambo mwaka huu.
Tena mazito ndugu. Mimi mzao shoga yangu hujanichotea maji naligiza leo kama lilivyo.
Ah. Ingiza dada, maana naona mtoto ananizingua. Mtoto ajielewi.
Naomba ndo yako shoga yangu. Pamoja tumekuchamba mtoto mdogo mno. Sababu kwa shingo ja kutoka nda kuitaka ndoa ina huu. Kwa mwanaume gani?
Anakuja juu kama pilipili za Kihindi.
Ana nini kilichokuwa kizuri yule? Mwanaume mfupi tasema kitunguu. Tuondoke. Janaume chenye kibaya kibichwa chake ana kichogo kama mfupa.
Afadhali kichogo.
Kile kidevu na kako na sambusa. Ah, dada kwa heri. Haki ya Mungu alai.
Hongera mwenzangu.
Mwenzangu asante.
Maana hata kama mke wa pili katika dunia sasa hivi mtoto kuolewa kakuheshimu.
Umeona eh? Yaani we nashukuru, we acha tu yani.
Kakuheshimu sana. Karibu.
Shikamoni.
Marahaba.
Hivyo ni ziada. Hivyo yule mtoto umemtupa au umemgawa? Hivyo yule mtoto kwenda kumuozesha kwa kile kijitu kile. Kula yake ya shida. Mkeo mwenyewe anamshinda akimnunulia dira ile dira la Idi Mosi hilo, anamwambia liweke mpaka mfungo tatu. Yule mwanao anaenda kuvaa nini, anakula nini? Wewe mbona una matala? Mpaka unampeleka mtoto wako kwenye matala, sio vizuri.
Sikiliza wewe, sikiliza nikwambie.
Nini?
Mambo ya familia yangu mimi wewe hayakuhusu.
Hata robo yatanifaa.
Eh? Hayakuhusu hata kidogo. Sasa unasemaje? Huyo kibichi akitaka kuja kuoa wewe? Nini?
Nampeleka wapi?
Kumbe sasa
Nampeleka wapi kibichi? Kwa kitu alichokuwa nacho kibichi.
Mima, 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 mima.
Kibichi mwanaume. Na wewe bibi tulia ya kupita, subiri yako yanakungoja bibi upo.
Yanakuhusu.
Wewe ndo hayakuhusu, umetoka kwako mguu mosi mguu pili unakuja kwa mwenzako kupata nini?
Wewe.
Nini? Yanakuhusu.
Yanakuhusu. Wewe ndo nikuulize yanakuhusu.
Yanakuhusu na wewe. Inakuhusu mbe.
Umetoka huko mguu mosi mguu pili mpaka kwa
Mimi mwenyewe kwanza sio mbe mupo. Sikiza nikwambie wewe mtu mzima.
wewe mtoto mdogo mno, mguu mosi mpaka hapa kuja kuongea masuala ndoa inakuhusu.
Saizi. Mtoto mdogo hiyo wewe ulinivisha nepi? Uliwahi kunivisha nepi?
Sio vizuri mima Uongo.
Bibi mimi sio mtoto, mimi mkubwa mwenzio bibi wewe.
jamani.
Sana sana.
Sana sana.
Bahati sio yako, bahati ya mwenzako silalie mlango wazi.
Ile bahati mikosi. Ile bahati ile mikosi.
Kwanza nikwambie huyo kaka yake mwenyewe hizo ndevu kama brasi ya chachandu.
Kwa hiyo kama na ndefu kabla shata chanu, kakangu Nsamboi.
Visikio
Kakangu mtu mwenye pesa zake kwanza.
Jamani.
Kakangu hapana kibichi. Kakangu hapana kibichi.
Maajabu.
Bibi fanya ukamfanya mtoto wako muokoe ulipompeleka.
tena mazito.
Ni mwokoe.
Haujamzaa wewe.
Yaani ile ndo sehemu sahihi yaliyoenda huko.
Haujamzaa wewe. Una haya.
Ile ndo sehemu sahihi.
Una haya. Nenda kule wewe mama wewe.
Bahati ya mwenzako silalie mlango wazi.
Wewe mama wewe huna akili.
Wewe kufa na kangana njia wewe.
Wewe wewe mtoto mdogo
Una akili.
Angalie kwanza.
katulia nyumbani kwako.
Wewe mtoto mdogo umenichanganya, umenipisha wewe nani kwanza mpaka unaingilia sokoni?
Sasa nini mima, sio vizuri, sio vizuri. Kwa nini unijui?
Nenda kamnyonyeshe mtoto wako, nenda kafua mkojo wa mwanao.
Yanakuhusu.
Sikiliza wewe, naomba utoke sasa mwangalie.
Wewe njooni muone.
Wewe.
Njoo uone.
Ole wako urudi tena hapa nakwambia mnafiki mkubwa wewe.
Njooni muone. Nani ni mnafiki nyinyi nendeni kule.
Kwa kaka Pumbavu.
Mwenzangu na usu.
Jamani. Usijue ana matatizo gani? Chizi nini huyu?
Rahma. Rahma.
Abe mume wangu.
Umelala?
Ah, nilale wapi mume wangu, nikopo na kunja manguo. Nguo nikopo nimetibua tibua humo. Sasa ndo nikopo na kunja naeka vizuri.
Sasa mimi kuita hapa, najua nafahamu kwamba mke mwenzako sasa hivi ataingia.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka kabla hajaingia tufanye mgawanyo kabisa wa mashamba, kwa sababu tuna mashamba mawili. Kuna shamba la huku bondeni bwawani na kuna shamba la huku juu. Kwamba mke mdogo achukue shamba la huku bondeni bwawani kule, alafu wewe uchukue shamba la huku juu.
Yaani mume wangu nikwambie kitu. Mimi huku shamba la ili shamba la huku juu mimi silitaki. Mimi naitaka la huku bondeni.
Sasa mimi nimeona la huku dogo, ila huku juu huku ni kubwa, ndo nakufaa wewe.
Sawa, lakini hili tatizo shamba la huku juu huku maji shida nasumbua sana. Tofauti na huku bondeni. Mimi nalitaka huku bondeni kwa sababu maji sio shida.
Sawa, kama umechagua mwenyewe la huko haina shida. Vipi mipango ya shughuli inaendeleaje?
Ah, namshukuru Mungu anaendaenda mwangu hivyo hivyo.
Si sawa.
Haya mwangu hapo nakunja kunja minguo humo ndani, nimechoka, nimetibua tibua minguo. Ngoja basi nikamalizie.
Sawa.
Ah. Alafu sijui mchana hata napika ugali na nini.
Sina jiko.
Ah, sio na jiko bwana, ugali sina mboga gani? Nani?
Ah, toka nje bwana.
Ah, shemeji.
Niambie.
Safi kwema?
Wewe wapi?
Safi.
Vipi yupo?
Ah, hapana, ipo.
Sasa shemeji, kwanza una kifua
Una kifua gani?
chako hivi maneno ndani.
Nacho wewe hapa.
Unacho? Kifua unacho. Yaani hiki kitu mimi kinaniumiza sana ndani ya moyo wangu, yaani kinaniumiza. Ukizingatia mimi Kibichi rafiki yangu, afu wewe ni shemeji yangu. Sawa?
Ndio.
Kama wewe ni shemeji yangu, afu nikikuangalia shemeji, yani una kasoro yoyote. Eh? Rangi unayo. Yaani sijui nisemeje yani kasoro una. Lakini Kibichi kuna jambo ambalo alifanya rafiki yangu mimi sijalipenda. Hivi Kibichi anaenda kabisa, anaenda kuwa mke wa pili. Eh? Eti anataka kumweka kape huyu eti mke wa pili. Kweli?
Au shemeji bwana, nilikuwa najua sio nataka kuniambia nini. Sasa masuala ya Kibichi kuwa mke wa pili, mimi yule mwanamke ndio nilomtafutia. Na hiyo taarifa pia mimi ninayo ya yeye kuoa. Umeshafahamu, labda kama una mpya nyingine ndio nayo. Huyo Kape nimemtafutia mimi na hiyo taarifa ya kuoa mimi ninayo. Eh?
Yaani mimi shemeji nikajua nikikufikishia taarifa hii tu, yaani utaniona mimi mtu wa maana na wewe utamsitisha asifanye hili jambo. Yaani unakuja kabisa unaambia si mimi nimemtafutia. Kwa hiyo unakubali kabisa.
Sasa mimi nimsitishe nini? Nimsitishe mtu kuoa?
Kweli mimi na shemeji yangu mimi na nini nakutoa na kushusha thamani kabisa. Yaani unakubali kabisa yani uolewe mke mdogo.
Kwa sababu na mwanamke nashusha kwa ajili ya kuongezea mwanamke mwingine?
Yaani vitu unavyopata wewe atapata yule.
Wewe tatizo lako kwani nini? Wewe ndio unaolewa au yeye ndio anaoa mwanamke mwingine? Eh? Au anakuwa na kuhusu nini?
Nenda bwana. Yaani wewe mwasi wa mwisho nenda bwana.
Wewe vipi wewe, mwangalie kwanza, mimi kanisumbua kwa najua ananiambia mambo ya maana.
Mimi kweli Kape ananikatalia kabisa. Yaani anakubali kwenda kuolewa mke wa pili.
Ah, Maki.
Ah, niambie Kibichi.
Shwari vipi?
Ah, wewe shemeji.
Naona kama kawaida.
Eh bwana.
Da, nilikuwa kuja kwako aisee.
Ah, nipo hapa wametulia bwana.
Lakini kwa bahati nimekukuta hapo.
Eh.
Shwari lakini.
Ah, shwari.
Da, sasa. Da, si unajua kama mimi kuna swala nataka nilifanye hapa kijijini.
Ah, nalifahamu.
Unafahamu eh?
Nalifahamu.
Ehe, sasa nilikuwa na ombi moja yani. Yaani katika shughuli nzima ya hii ndoa, naomba wewe msimamizi wangu wa karibu yani.
Hilo ondoa shaka. Mimi na yeye jinsi tutavyokuwa mabesti.
Eh.
Ah, mimi nitasimamia mwanzo mwisho. Yaani mpaka nahakikisha ndoa yako inakuwa fresh yani.
Basi nitashukuru kwa sababu katika kijiji hichi mimi hamna mtu ambaye namwamini kama wewe. Kwa naomba uwe karibu na mimi yani katika kufanikisha hili swala. Yaani nitashukuru sana. Na mimi wewe rafiki yangu wa muda mrefu.
Ah, usijali. Mimi na yeye hilo nitasimamia litaisha ndo.
Eh.
Mdogo wangu naona umeamkia na kufagia.
Dada, karibu.
Asante, naona unafagia asubuhi asubuhi mdogo wangu.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Ah, mdogo wangu hapa mimi nimekuja tu mara moja kuwapatia habari. Yaani hapa nimetoka huko kulipia Kigoma. Nimelipia Kigoma shoga yangu. Yaani shughuli yetu nataka iwe ya kibabe, sio yani ya kinyonge nyonge, ili wampea ya washuke. Yaani siku hiyo sipati picha. Wampea sijui atakaa wapi, sijui ataingia kati, sijui atakaa pembeni. Yaani na yule Shosti wanakuja kunichamba kufanya kope kafa chelewa. Yaani siku hiyo ndo atakaa pembeni itakopo zinaelea elea hivi kama panzia inapigwa na upepo. Hey, halo. Yaani siku hiyo sipati picha mdogo wangu nitafanyaje? Yaani nishajiandaa nimejikoki kama SMG mwenzangu. Ah, vipi mama yupo wapi?
Mama yuko ndani. Mama, mama. Hey, njoo kuna mgeni huku.
Ya, chezea mie.
Karibu mwanangu.
Asante, shikamoo mama.
Marahaba za nyumbani.
Salama mzima.
Nzima tu. Nzima.
Ah, mamangu mimi nimetoka huko kwenye mishemishe zangu huko.
Eh?
Nikasema ngoja nipitie huko huko. Maana nimetoka kulipia huko Kigoma na nimetoka kualika majirani wawili watatu.
Eh. Eh?
Kwa hiyo yani nataka mama shughuli yetu yani isiwe ya kinyonge, iwe ya kibabe ili wa majirani wasipate la kusema. Shughuli yenyewe kimya kimya kawa naenda kuzika. Sasa hapo kati hiyo siku ya siku itakayofika hiyo. Haya, nataka hao wabaya wangu niwaone. Wataingia kati au watakaa pembeni? Maana watabakia tu wanapapasa kope kama panzia inapigwa na upepo.
Yaani natamani iwe hata leo. Yaani nitaka yani nakwambia la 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 la. Maana yani natamani iwe hata sasa hivi.
Mama. Mimi mpaka nikaa naanza mwenye vigoma nije nao akesha au tufanyaje? Ila ikaona mambo yatakuwepo mengi.
Yaani mwanangu, nakushukuru sana. Yaani yaani uwe na moyo wako huo uendelea hivyo hivyo mwanangu.
Haya mama, usijali.
Karibu sana.
Niwahi jamani. Haya, kuna vitu vingine naenda kuvipata.
Sawa. Hapa mke mweza umepata. Make ana mchecheto.
Maana ya mambo mama, mimi nashukuru Mungu lakini kama mtu mwenyewe ndio upo hivi hivi.
Yaani nashukuru, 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 nashukuru. Haki ya Mungu. Yaani hiyo siku ya siku hapa. Eh? Kama unavyonijua mamako, nitagalagala hapa pote. Masiala eh?
Ah, mimi ngoja nimalize kufagia.
Haya mwanangu.
Haya.
Hatari.
Utalijua babu, kaa pembeni au tumwingie kati nani?
Miguu kama
Washa ngoma, washa ngoma bwana. Umelisia sana mpaka umeijua. Toka hapa.
Wewe fundi nishone chupi yangu.
Uangalie kwanza.
Wewe fundi nishone chupi yangu. Mwenyewe nikawa mimi nalifuna jipu yangu.
Jamani, jamani, hapa mnakuja kwenye shughuli.
Wacha ngoma, wacha ngoma wewe.
Hapa nimekuja kwenye sitaki kelele. Sitaki kelele.
Mambo gani mnataka kuleta hapa jamani? Sasa hapa ngoja kwanza. Hebu subirini. Hapa mmekuja kwenye uwanja wa ndondi ama kwenye shughuli? Nataka kuuliza kwanza. Hebu shughulini kwanza. Kama nyama alifanya nini kina Mwakinyo mwende Mlimani City. Nini kama mnalifanya nini kina Mwakinyo? Endeni Mlimani City.
Jamani, jamani, imekuwaje jamani, mnaniharibia shughuli ya mwanangu eh?
Msie mashughuli. Msie mashughuli. Mama shughuli jamani, jamani, jamani.
Eh? Jamani. Au ukitaka uolewe wewe.
Kape. Huyu ndo dada yako nadhani unamfahamu. Rahma, huyu ni mdogo wako.
Ndio.
Sasa nimekuiteni hapa kwa pamoja. Tumeshakuwa kama familia moja. Inabidi tujue mali tunazipeleka peleka vipi. Kwa upande wa mashamba tuna mashamba mawili. Kuna shamba hili la huku na kuna shamba la huku bondeni bwawani. Sasa hili shamba la huku bondeni litakuwa la dada yako. Alafu la huku juu litakuwa la kwako wewe.
Haina shida.
Na katika ufanyaji wa kazi nadhani itabidi tuwe tunashirikiana. Ina maana tukiamua kwenda huku basi tunaenda wote. Tukiamua kwenda huku tunaenda wote. Ili kurahisisha kazi, tusiachiane achiane kwamba huyu aende huku aende huku. Na nyingine ninachotaka kusema kwamba naomba tu mpendane, mshirikiane. Msiwe mnasikiliza sana maneno ya watu. Ina maana mtu akiwa amesikia neno kutoka kwa mtu fulani basi aje amuulize mwenzake. Na kwa sababu nina imani Nyinyi mkielewana lazima kuna watu watakuwa wanatia fitina zao hapa ili mgombane tu.
Haina shida, mimi nimekuelewa.
Mimi sina maneno mengi mdogo wangu, ila tu nadhani yote kashamaliza mume wangu kuyaongea. Kikubwa ni ushirikiano. Karibu katika maisha mapya.
Asante.
Haya mdogo wangu, ndio hivyo kama alivyoongea mume wangu.
Kape. Niambie.
Poa, vipi?
Mzima.
Mzima. Una nini?
Kape. Hivi Kape utambui? Najua sawa kama sasa hivi unaweza ukasema labda umeingia ndani ya ndoa. Eh? Basi nipe hata angalau nafasi na mimi kidogo.
Hivi wewe ni mtu gani usiyejua kukataliwa? Ni mara ngapi mimi umenisimamisha makreni na kukataa? Yaani kabla sijaolewa wewe king'ang'anizi na kukataa tu, sikutaki sikutaki, lakini mtu umeniganda kama ruku. Na wewe ni aibu kwanza, kila mtu anajua kama hapa kijijini kama mimi ni mke wa mtu sasa hivi. Wewe bado tu unataka kunisimamisha, unaniambia mambo yako yasiyoeleweka. Na tena ukome ukiniona njiani kunisimamisha simamisha. Mbwa wewe. Yaani wewe. Unanidai?
Matatizo gani? Lakini huyu lazima nifanye jambo. Alione ndoa yake chungu sana. Haiwezekani mimi mara kila nikimsimamisha nalalamika, ninatoka kule mbio mbio kuja hapa kumwahi. Sikubali. Sawa. Odi.
Karibu.
Oh, umelala? Naona umechoka na utachoka sana. Mambo vipi?
Poa.
Umeona mfuko? Kutana na mumeo huko. Lakini katika kunigea mfuko kila nikiutazama naona huu kakosea. Sio wa kwako. Maana alikuwa na mifuko hii miwili. Huu kuna vidagaa na vitunguu na nyanya fungu moja na huu unga unauona. Lakini kule nimeona nyama, vitunguu kule vingi, minyanya. Sasa mimi msingi naona labda sio wa kwako, utakuwa ule kule, kama vile unabidi ufuate. Naona huu sio wako, yani mara mdogo, unaona mfuko.
Sasa nikwambie labda kitu kimoja. Huu unga na dagaa na vitunguu ndio nilivyomwagiza. Na huko kama umeona kaagizwa nyama, minyanya, mitunguu, minini, basi hivyo ndivyo alivyoagizwa. Kila mmoja anakula anachokipenda. Hivyo vingine
Kwa mwenzio ale nyama, wewe unaagiza vidagaa na viunga, yaani unalizika kabisa. Wewe utapata tabu wewe.
kwani dagaa sio mboga?
Kweli wewe mtu wa shida. Na wewe sio binadamu wa kawaida nakuona. Wewe unapenda shida?
Mijini.
Kweli.
Ndio.
Yaani wewe sio binadamu wa kawaida. Yaani binadamu anapenda shida. Mwenzio ale nyama, wewe ule dagaa, unakubali kabisa.
Sasa mimi nina shida, nilikwambia kwamba hata siku moja nina shida.
Wewe, pole, pole, pole.
Nimekwambia ni kwamba nina wewe nenda bwana.
Ndio mzigo wako. Haya bwana, kula dagaa. Na utakula sana dagaa.
Ndio.
Mwenzio acha ale nyama. Utakula dagaa hivyo hivyo.
Haki ya Mungu. Nimemkomesha. Sasa hata kama kapeleka kule nyama kichotoka huko kuja kuniambia hapa mimi kitu gani? Ili nikagombane au nifanyeje? Yaani mijana wengine hivyo mimpea. Haki ya Mungu nimemvulia kofia. Sijapata kuona.
Wewe umetoka sasa hivi tu.
Karibu. Karibu.
Mambo.
Oh.
Nakuona bi harusi. Mke wa kibichi, mke mdogo. Naona akishatoka. Shakula dagaa umelizika mwenyewe.
Kwa hiyo ndio kilichokuleta hapa.
Sio kichoneleta.
Wewe ni kila dagaa inakuhusu nini?
Nakuonea huruma sana. Wewe sio kula dagaa. Yote umeyataka Kape. Ungenikubalia mimi, haya yote asingekuwepo. Hivi kuna kwenye mifuko miwili mtu anachagua mfuko huu wa bi mdogo wa dagaa, bi mkubwa ampelekee nyama. Hivi kweli? Mimi nikaona hili jambo sio kweli. Mtoto mzuri kama wewe ule dagaa.
Sikia nikwambie wewe. Yaani hayo unataka kuniambia mimi hapa, nishaambiwa kabla wewe hujafika. Darahma amenipigia simu. Eti oh, kule huku imepelekwa nyama, kule imepelekwa dagaa. Kwani anayekula nyama na anayekula dagaa anakunya nini na anayekula nyama anakunya nini?
Anayekula nyama anaongeza thamani ya kuishi.
Eti anaongeza thamani ya kuishi. Sikia nikwambie wewe shenzi. Tena tabia ya kuja hapa nyumbani kwangu kuongea ujinga ujinga wako ukome. Na ukija hapa hii nyumba uone kama kituo cha polisi. Na tena ukome kuletea baribari zako za umbea hapo. Umenisikia wewe? Kwa nini kila dagaa ni kila nyama inakuhusu nini? Mbona wewe mchonganishi sana wewe maneno?
Lakini Rahma ana akili gani? Mimi nikajua, alafu yeye kukwambia yeye kwamba naye kule kapikwa dagaa. Mimi nimwambia kala nyama, lakini sawa. Kumbe wewe akili huna eh. Kwa hiyo yani mwenzio anapokula nyama wewe unalizika. Eti toka toka. Mimi naondoka. Lakini huo ujinga wako utaendelea kuwa mjinga hivyo hivyo na utakula dagaa maisha yako yote kwa kibichi. Aweza akakununulia nyama wewe.
Utajuaje? Labda na allergy na nyama.
Mwenzio wewe si umemkuta yule. Na ataendelea kubaki, utakula hivyo hivyo vidagaa, yule atakula nyama.
Ndio maana unenepi unakosa nyama kwa sababu ya kubeba maneno ya watu yanakukondesha. Utulie nyumbani kwenu.
Ninenepe umesikia mimi ng'ombe nakula majani wewe.
Kwenda kule videvu vile.
Haya, nenda na ujinga wako.
Ndio maana unenepi kione.
Ndio. Wewe utaona wewe.
Videvu vile. Na mambo yako kama mtoto wa kike. Na mvaliane madela tu na dada yako. Mtoto wa kiume unakuwa kama mtoto wa kike bwana.
Karibu.
Asante. Vipi dada?
Safi za asubuhi.
Ah, safi tu.
Ah, nimechoka wewe hapa. Nimetoka kufagia fagia hapa basi naifikiria ile mijombo tu hapa.
Nishindi mimi jinsi nilivyochoka.
Tatizo nini?
Na kinachonichosha zaidi ili tukio la Kape kuliona na Kibichi. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Hatari.
Yaani moyo wangu unaniuma, unaniuma dada. Hivi yule Kape ana akili gani? Yaani nashindwa kabisa, nashindwa. Kila nikifikiria jinsi gani nitafanya sielewi.
Nisikilize nikwambie kakaangu. Hilo mbona tatizo dogo sana. Yaani wewe wala usihofu, maana mimi kile kijitu kinaniuzi kile, kikipita mtani kinataka. Yaani ananiboa, ananitibua, kinanikela. Yaani kwanza kinavyotamba tamba tu kikipita na kuambia hiki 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 kinaniuzi. Sasa mimi nisikize nikwambie. Tunataka tumfanyie kitu yule asije akatusahau. Sasa wewe lisikize nikwambie. Unajua hapa kijiji cha pili tunakuja kijiji kinachofuata hiki. Pale kile kijiji kinachofuata kile cha pili kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Ulaya. Sasa pale kwa Mzee Ulaya pale kuna njia unashusha hivi chini utakuta bonde. Sasa kule bondeni.
Mpaka kule bondeni.
Kule bondeni kwa hapa kuna mtaalamu, nataka uende kwa ule mtaalamu. Uende ukafanye mambo, tumkomeshe yule. Anajua mambo huyo. Mimi nataka uende pale twende tukamkomeshe. Akitembea vitu vindefu tunamfanya.
Kwa hiyo unamaanisha nikienda pale ninafanikiwa.
Kila kitu kinakaa sawa, kwani yeye nani bwana ashindikane?
Kweli kwa dada kama wewe yani roho yangu yani hapo dada.
Mimi nataka tufanye hivyo, tufanye mambo.
Basi dada, mimi kwa hili acha niende. Nikafanya mpango niingie kwa huko ulikonielekeza, ili mradi kwanza roho yangu itatulia.
Bwana wewe nenda. Nenda ndugu yangu, wewe nenda.
Hilo dada. Wewe yule yani lazima nimuonyeshe.
Wewe nenda. Mimi hata nivae shughuli zangu.
Haya baadaye bwana.
Haya basi poa. Poa. Haya. Hata wala wako sasa usiende.
Naenda kwa hili wewe.
Haya. Kakangu mwembamba.
Nibekideza mvumba na ubani, tumuombe Maulana. We nibekideza mvumba na ubani.
Hey! Mimi ndo Kiseke. Nawaona, nawaona, nawaona.
Kwema leo, kwema wageni wangu wayowe, kwema leo, kwema wale longo. Kwema leo, kwema wageni wangu wayowe, kwema leo, kwema wale longo.
Nawaona, nawaona. Karibu, karibu, karibu katika mji wa Kisiki. Karibu sana. Karibu. Hapo hapo vua viatu. Mimi ndo Kisiki. Kote ananijua kama mimi nani. Sawa?
Mwana boze meme, amilia mama huyo, amwambia panda mlima, panda mlima una mawe.
Karibu, karibu kijana.
Sawa mganga. Nimekuja na shida.
Eleza, najua kuwa kwamba ungekuwa una shida usingekuja, ila una shida ndo maana ukaja.
Na shida yangu, kuna binti nampenda sana. Japokuwa sasa hivi kaingia ndani ya ndoa, lakini nataka awe wangu.
Kijana, unataka we mpenzi?
Ila kuna mtu ambaye ndo anamganda kila siku, kila nikimwambia hataki kusikia lolote juu yako.
Kwa Kisiki hakuna kinachoshindikana.
Sawa kabisa.
Sawa kijana?
Sawa.
Tawile. Hakuna kinachoshindikana.
Nampenda sana.
Nimekideza mumbana ubani, tumuombe Maulana.
Umeupata.
Fanikiwe kwa hilo.
Weka mkono wako hapa. Weka mkono. Toa. Unampenda eh? Unampenda aliyakuwa mke wa mwenzio. Unampenda aliyakuwa mke wa mwenzio. Sasa kuna sharti moja nataka nikupe. Wenda nakupatia. Sawa?
Sharti gani?
Ni kumuua rafiki yako na sio chengine.
Kumuua yule hapana. Yule ni rafiki yangu mkubwa sana. Naomba unibadilishie. Kwa hilo siwezi. Nibadilishie kama inawezekana. Labda unipe sharti lingine lakini
Nimekideza mbumbana ubani, tumuombe
Hilo umeshindwa kijana. Umeshindwa kufanya hilo. Sasa kuna sharti la mwisho limebaki. Nakupa dawa ukamwekea kwenye tunda lolote au kitu ambacho anapenda kutumia wakati wa kupumzika, anachopenda kunywa.
sawa. Sawa sawa.
Sawa?
Sawa kabisa. Hii bila shaka hilo nitalifanya hilo. Hilo nitalifanya hilo.
Shika hiyo. Biashara itakuwa imekwisha.
Kwa hiyo nimwekee kwenye
Kwenye kinywaji chake au kwenye tunda anapenda kutumia, itakuwa biashara imekwisha. Mimi ndo Kisiki, mimi ndo Kisiki. Sawa?
Unaweza ukajavula. Javula. Javula. Unaweza ukajavula. Unaweza ukajavula.
Wenenda kivumba zumba na ubani tumuombe Maulana. Wenibekileza mvumba na ubani tumuombe Maulana.
Mimi ndo Kisiki.
Ona bwana. Taarifa zako nimezipata mwanangu kwenye ngoma kwenye siku ya harusi yangu ile.
Ah, mwanangu, wewe toka nisafiri ndo kwanza naonana na wewe mwanangu leo.
Si mchezo, huo unakatika.
Mwanangu sikia mwanangu atakaye cheza kweli kweli. Yaani watu wakajua yes, umamba kweli anajua kucheza ngoma.
Si mchezo. Mimi sijakuwepo lakini taarifa zako nimezipata.
Vipi? Mimi mwanangu mimi nilisafiri, nipiga zangu mkoa, si unajua mazingira ya business zangu zile nilipiga mkoa.
Si mchezo hapo. Ah, Makleni mwenyewe.
Bana pia mwanangu.
Inakuwaje mzee mwenyewe?
Ah, fresh mwanangu.
Mbona vinywaji mkononi?
Ah, kuna mshikaji kanigea hapo mwanangu, kama una mind nini kama vipi?
Au sio?
Chukua kunywa mwanangu. Sio unajua mshikaji wako.
Haina noma mwanangu. Unajua hivi vitu hivi?
Eh. Fresh.
Sababu unajua vitu hivi vinakuwa adimu kijijini hapa.
Eh.
Yaani vitu kama hivi vinapatikana nadra sana hivi.
Fresh mwanangu, wewe gonge, wewe kunywa tu haina shida.
Oh, hebu tulia bwana, wewe unakunywa vipi bwanangu?
Ah, tunda. Tunda.
Ah, kausha bwana. Leo zamu yako. Sio unajua mchezo wetu ule siku zote.
Tunda.
Mwanangu ndo analipiza sio?
Eh, leo zamu yako.
Ah, tunda acha kijinga mwanangu.
Ah, wewe kausha mwanangu, kausha bwana.
Oh, ambie mwana juisi yake bwana.
Tulia bwana, mwenyewe anajua anafanya nini huyo bwana.
Ah, acha kujinga tunda.
Kama jana ulifanyia au sio?
Mwanangu.
Tulia, tulia.
Unajua kuna nini huko?
Wewe tulia, najua wewe.
Wewe
Oya mwachie mwanangu mkaushie babu Makleni mwachie.
Oya, angalia basi vitu vingine hapo, sio unakunywa tu. Ah. Alafu tunda unaharibu mipango yako.
Tena na kujavula. Tena na kujavula. Tena na kujavula.
Haya bwana. Haya mambo mengine haya.
Mimi ndo Kisiki.
Haya mambo mengine haya atakaje haraka haya. Nitende na kujavula.
Tena na kujavula.
Haya bwana, mimi natenda na kujavula. Hawa kwa kinichanja chanja chale sasa kazi wanaye mimi kufanya yule mwaka huu asa ya Mungu. Mipanya ndani nafanya kucheza cheza tu. Yaani umenambia nikawe panya mmoja akaenda msibani. Mimi napata kulala sawa. Haya mimi nakwenda sasa. Safari hii watanikoma mimi. Walifanya mambo ya kipumbavu pumbavu. Mimi silali ndani. Ukiuliza mapanya yao bwana.
Tena kujavula.
Mbona kutenda na kujavula eh? Haya mimi naondoka sasa.
Tena kujavula. Kwa viatu kabla kuja hapa.
Tulondole, tulondole makungu, tulondole hayo. We mwana tulondole kwae, tulondole maenga manginde lipuga. We mwana tulondole kwae, tulondole maenga manginde lipuga.
Karibu kijana. Naona umerejea tena.
Nimerudi tena mganga.
Umerudi tena. Karibu kijana.
Dawa ulionipa bado haijafanikiwa. Hajafanikiwa kabisa.
Kijana, mimi ndo Kisiki. Huwaga nikitoaga dawa hata siku moja haiwezi kukosa kufanya kazi. Wewe umekosea masharti kijana.
Uliniambia nimwekee kwenye tunda ama kinywaji, lakini kokote nilimkosa.
Ila mimi ndo Kisiki, hakuna kinachoshindikana. Sawa sawa.
We nipe kideza vumba na ubani, tumuombe Maulana.
Nakupa dawa kijana, nakupa dawa. Hii dawa nenda kaichimbie katikati ya mlango wake, uifukie kijana, umenielewa?
Sawa.
Uifukie, na kama itofanya kazi, ikishindikana na yeye basi nakuruhusu uje kunipiga hata mapanga. Ila ukikosea masharti, kazi unayo.
Kwa hiyo mganga inafanikiwa kabisa.
Bila tatizo na bila shaka.
Sawa.
Mwana buzi meme, amlilia mama huyo, amwambia panda mlima, panda mlima una mawe, mwana buzi meme.
Mimi ndo Kisiki, kote nanijua.
Rahma. Rahma.
Mama.
Twende bwana.
Haya. Mnaenda bila viatu wangu.
Funga mlango.
Ah.
Ah, Kibiti.
Vipi?
Kona.
Niambie.
Afa, sasa hizi bwana.
Kama kawaida.
Naona kazi kazi. Naona joto mke, kulia mke ndugu yangu.
Kama kawaida.
Safi, naona wote majukumu sawa.
Nakula maisha.
Haya bwana, mimi natoka zangu hivi ndo narudi maliza.
Unarudi?
Eh, baadaye basi.
Poa, na sisi tunamalizia malizia tu hapa tuondoke. Tumeanzia kule.
Eh.
Hapo tunaikaika njia tu ili kesho tukija tufanye mambo fulani.
Basi sawa, haina shida tu.
Haya bwana.
Haya.
Tangulia tunakuja huko.
Sawa sawa.
Vipi?
Wewe mume wangu, hebu njoo kwanza. Wewe mume wangu, nataka nikuulize kwanza. Hivi mume wangu, siku ngapi hizi unajiona upo sawa kweli?
Na mimi?
Ndio wewe.
Mimi niko sawa.
Upo sawa, una uhakika upo sawa kabisa, upo sawa mwenyewe?
Mimi niko sawa, siumwi na afya njema, niko vizuri. Kuna shida kwani?
Ah, wewe hujui shida iliyokuwepo humu ndani. Tatizo wewe ulioni. Siku ngapi, siku mbili hizi mbona usiku ndani mimi sikuelewi. Siku ya kwanza nikajua labda mume wangu itakuwepo tu kachoka. Siku ya pili hivyo hivyo, siku ya tatu hivyo hivyo, leo siku ya nne. Unaletea michezo yako ya ajabu ajabu. Haya mambo yameanza lini? Yaani sikuelewi kabisa kabisa kabisa, unaanza kubadilika kidogo kidogo.
Sasa kama mpo hayo mke wangu, si tunaongea taratibu ndani.
Sio tunaongea taratibu, tungeongea taratibu, wewe nimekuvumilia, ndio maana nikakuvumilia siku zote hizo nne. Lakini bado tunaona hali inazidi kuwa mbaya. Sasa mimi nifautaka nyamaze tu.
Ukweli mwenyewe sielewi. Kama unazungumzia hilo ni kweli, lakini mimi mwenyewe sijui. Alafu kinachonishangaza ni huku tu, lakini nikienda kule kwa mke mdogo mbona fresh.
Ah, kwa hiyo unaanza ujanja wako. Kwa bi mdogo upo sawa tu, kwangu huku mimi ndio unaniletea ujanja ujanja wako, si ndio?
Sasa usinilaumu kama mimi nafanya makusudi, kwa sababu mwenyewe hata sijui tatizo ni nini.
Sasa kama hujui tatizo ni nini, mbona huko unafanya kazi?
Ndio maana nakwambia mimi sijui kwa sababu gani. Mimi mwenyewe nataka nikae na wewe nikuulize kama swala linakuhusu au vipi, lakini kama naona kwa uelewi na mimi nakuwa sielewi. Wewe niache kwanza, mimi nitajua nafanya. Wewe niache kwanza. Basi Makileni, mimi ndugu yangu.
Sawa.
Unaona eh? Mimi wewe tunashirikiana kwa masuala mengi sana. Hata kipindi kile nataka kuoa nini, wewe ulikuwa mtu wangu wa karibu sana.
Bila shaka.
Ehe, sasa hata napata matatizo pia lazima nikushirikishe. Bwana, kwa sababu kweli mimi na matatizo pale kwa mke wangu mkubwa. Matatizo yapi tena? Kwenye mambo yetu ya ndoa yale. Unaona eh? Kwa Mke wangu pale ikiwa zamu yake siku mambo hayaendi.
Kwa zamu ya nani sasa hapa?
Bibi mkubwa huko.
Ukiwa bibi mkubwa mambo hayaendi.
Mambo hayaendi, lakini kila kwa bibi mkubwa, bibi mdogo, yani kila kitu shwari
Lakini kipindi ambacho hujaoa kwake ilikuwa sawa kabisa.
kabisa.
Lakini baada ya kuingia tu kwenye ndoa ya bi mdogo,
Ndio tatizo limeanza sasa.
sasa hapo ndugu yangu, hilo tatizo lazima ulifikirie kwamba mbona nilikuwa na bi mkubwa haikuwepo, lakini sasa hivi nimeingia na bi mdogo. Sasa hapo bi mdogo atakuwa mshirikina.
Kwa hiyo itakuwa nini ndio anasababisha haya mambo.
Atakuwa yeye mshirikina, anataka yani mambo yani ubezi kwake tu, kila kitu kwake.
Alafu unajua inawezekana. Inawezekana yani kwa sababu ingekuwa ni kote kote ningejua niende tu kwenye tiba hizi za kawaida kwa sababu kuna tiba nasikia zipo zipo. Lakini kwa sababu gani wewe upande mmoja afu huku vizuri?
Sasa hapo ndo ufikirie hilo jambo kwamba huyo ni bi mdogo. Huyo bi mdogo. Kwa hapo kaa fikiri. Niche, unaondoka ndugu yangu?
Wewe hebu nyanyuka kwanza.
Nani?
Sogea hapa. Hivi wewe unakuwa na mambo ya mbavu mbavu hivi?
Kwani kuna nini?
Sio kuna nini, usijifanye hujui ulichokifanya. Mbona unakuwa na akili za kijinga hivi?
Nimefanya nini? Maana mimi tangu asubuhi nipo hapa hapa sijatoka kwenda kokote.
Wewe usijitoe ufahamu, umefanya nini? Umemfanya nini mwenzako? Haiwezekani nikilala kule asubuhi haifiki. Nikilala hapa inakuwa fresh kwa sababu gani?
Asubuhi haifiki, mbona unakujaga hapa asubuhi? Wewe kuna siku umekuja usiku usiku tu hakuja kucha.
Acha upumbavu, nikilala kule jogoo wiki kabisa. Nikilala hapa inakuwa vizuri kwa sababu gani kama sio wewe?
Mbona mapya haya? Mimi nimemfanya nini mpaka wewe usio unafanya kazi? Kwanza hayo mambo unayoongea hapa unapayuka kwa nguvu. Hivi huoni aibu? Hayo mambo ndio ya kupayuka kabisa, unajizalilisha wewe mwenyewe.
Sasa wewe unataka nimuogope nani? Hapa si nyumbani kwangu hapa.
Unajizalilisha.
Mimi hata kama nikijizalilisha wewe tabia uliyofanya sio mzuri.
Kwa hiyo wewe kwa akili yako kabisa unafikiria mimi ndio nilofanya tukio hilo.
Sasa nani? Kabla sijaoa mbona mambo yalikuwa hakuna? Kabla sijakuoa wewe kote kuliko mambo fresh kabisa. Umeingia wewe matatizo yanaanza kutokea.
Labda ni ugonjwa tu umekukuta. Sasa mimi nifanyaje?
Ugonjwa sehemu moja. Ugonjwa sehemu moja, mbona hapa hakuna ugonjwa kama huo? Ingekuwa sehemu zote ningesema matatizo tu ya kawaida ya kiafya, lakini kule tu kule tu, huku mbona hakuna?
Hizi ni fitna tu, mimi nasijua hizi ni fitna. Kwa kuwa mimi nimeolewa na wewe mke wa pili, basi ndo matatizo yanaanza. Na nahisi mke wako ananichukia tu mimi. Mimi nimefanya hivyo, mimi nimefanya hivyo.
Sio kama mke wangu anakuchukia. Tatizo hili kweli lipo na mimi ndo naliona. Mimi ndo naona mwenyewe, mimi si ndo najiona mwenyewe. Mbona nikienda kwa tofauti nikija huku tofauti? Sasa wewe ndio utakuwa umefanya huo ujinga. Wewe kwa sababu gani lakini?
Nilijua tu kwa mke wa pili matatizo yatakuwepo. Mimi nilijua mimi sipendi kama nini. Ah, mnanikera bwana.
Sio upendi, acha upumbavu, acha mbaki jinga jinga.
Pia sasa na amani kweli. Ama kuna furaha kama zamani katika ndoa yako? Mambo katika chakula cha usiku ndo kabisa. Najua hupati chochote. Najua unanificha, lakini moyo kaniambia kila kitu kwamba sasa hivi chakula cha usiku kwako ni tatizo. Yale mambo yetu yale kwamba kwako yani hakuna. Sawa. Naona umekaa unanisikiliza, na leo utanisikiliza kwa sababu ni kweli. Japo hutaki kuniambia. Lazima unisikilize, ni ukweli. Lakini kipindi hajaoa mambo yalikuwa safi. Hivyo ufikiri chanzo ni nani au tatizo ni nani? Tatizo hili ni, nakwambia sasa, tatizo ni mke mwenzio bi mdogo. Tatizo hili ni mke mwenzio bi mdogo. Haya yote chakula cha usiku mambo sio mazuri, sababishaji ni yeye. Tena nimemwona yeye na mama yake mzazi yule kapi yule bi mdogo.
Wanatoka kwa mganga. Sawa. Kwa hiyo utakaa utafikiria, ulifurahia ukamkaribisha. Nilikwambia matatizo hayo. Ukasema mimi nanusu mlango kibisi amuoe. Utaniona mimi? Ukaniona mimi si mbea, si mnafiki, lakini mimi nakupenda ndio maana nakufikisha na hili tena la moto ulichukue. Unatolea macho, umetulia kwa mpole lako. Nani? Wewe.
Yaani we mama, nilikopo na kuheshimu sana. Kuanzia leo ndo nakuwa heshima yangu kwako. Tena po na kutupa huko, unampeleka mwanao kwa mganga amloge mume wangu kwangu asifanye kazi, si ndio? Yaani katika siku nilokutoa akili, leo ndo nimekutoa akili. Nilikuwa na amana sana wewe mama. Kumbe mtu wenyewe mtu mzima umri namba. Yaani katika watu niliowadharau, leo shoga yangu ndo nimekudharau. Tena po na kutoa na kutema na kutupia huko.
Sikiliza nikwambie. Nimekusikiliza vya kutosha, nimechoka na kelele zako. Hivi mimi mtu mzima kama mimi naweza nikamchukua mtoto wangu nikampeleka kwa mganga ili amloge mume wako wewe, ili iweje kwanza?
Hey, halo, shoga yangu umeroga mchana kweupe, watu wamekuona. Ulikuwa unajua siri, ulikuwa unajua utaonekana, ulikuwa unajua sitoyapata. Sasa kwa taarifa yako yote yako ninayo hapa, na sio tu kuambiwa. Ni kweli mume wangu sasa hivi kawa mdhaifu, tofauti na zamani. Yaani kukustiri wewe hicho kimwanao kiingia kwenye ndoa, basi imekuwa taabu, mnataka kunipanda kichwani.
Sikiliza nikwambie, maneno ya kuambiwa ongeza na ya kwako, fisadi wewe.
Ya kuambiwa wakati nayaona mimi mwenyewe.
Mwangalie kwanza. Unaona nini? Ungekuwa unaona wewe mume wako angetoka huko akaja kumuoa mwanangu mimi. Kamuulize vizuri aliyekuambia, na kama umeona mwenyewe kwa macho yako, basi fika mpaka kituo ulichotuonea sisi.
Sio nikamuuliza vizuri na kuyaona nimeona kwa mume wangu.
Nenda kachunguze vizuri. Wewe, naomba toka sasa hivi. Naomba ondoka sasa hivi. Toka nakwambia. Cheke cheke tu bwana wewe, nenda huko.
Waka kubwa kwenda huko. Yaani nilikuwa na kuheshimu sana wewe mama.
Mwangalie kwanza. Kwenda zako, ungekuwa unaniheshimu ungekuja kubwabwala bwabwala, mwangalie ngongwala ngongwala zake zile. Tena ukome na ukomae kuchukua ngongwala ngongwala zako kuzileta hapa.
Na nakwambia hivi, na bado nikitoka hapa namfuata mwanao na nitarudi tena. Mwaka mkubwa wewe.
Kwa hiyo mama unamaanisha Darahma hapa amekuja?
Huyo huyo Rahma ndo aliyokuja hapa. Kanichamba, unajua kunichamba? Hivi mimi kweli naweza nikakuchukua wewe kukupeleka kwa mganga tukamloge mumeo ili iweje?
Mimi mama naona hayo alikuja kuyasema Rahma madogo. Maana mimi kwa nusura mimi nipigwe. Alafu mambo yenyewe mimi hata sijayafanya, ndio nashangaa ni nani alifanya mambo haya.
Yaani jamani, sijui nani anayesambaza ubaya kama huu. Eh? Lakini hii yote ili mradi tu akugombanishe wewe na mumeo. Ili mradi tu uachike.
Ni fitna tu, kuna mtu anayefanya hizi fitna. Na hapa kijijini yani walikuwa wanachukia mimi kuolewa. Yaani mama hizi ni fitna. Na huyo Darahma akirudi tena kukuchapa, mama mimi ninainua mguu naenda. Nani sitaki tena ukimya wala nini, mimi nitamfuata. Haiwezekani mama yangu akupate vipi anakuchapa tena na kutukana. Hapa si mtu kujaza kuzalilishe wewe.
Hapa cha msingi tuombe Mungu tu kwa kweli. Na tulichunguze hili swala, tujue nani aliyefanya hili balaa. Eh? Maki hadi nakuonea huruma mwanangu.
Mama mimi naenda, nataka nikamwahi yule mtu maana nimetoka yeye katoka kuniambia maneno yako, mimi nikasema ngoja nikamfikishie mama salamu.
Mwanamke anaongea, mwanamke anaongea nakwambia.
Wewe mtoto usiokuwa na haya wewe, mjarana wewe, mparamia mabwana. Bora hata ukojileta mwenyewe. Wanga wakubwa wewe na mamako ndio nini kwenda kwa mganga kumloga mume wangu? Yaani mtoto mdogo unaanza kufundishwa wanga. Mama yako anataka kufundisha adabu na heshima uishije kwa mume wako, kaza anataka kufundisha kwa waganga tu na atakukabidhi mikoba mapema bado mtoto mdogo, mwangalie kwanza. Ndio maana sura imekupalama kama mbuzi wa kafara. Mwangalia kwanza.
Umemaliza Yasini?
Nilivyoanza nimekuuliza, nilivyoanza nimekwambia.
Umemaliza na kuuliza kilichokutoa hapa kwa tozo zako hizo kwenda mguu mosi mguu pili kwenda kwa mamangu kumtukana kitu gani?
Ha! Yaani kwani hapo ndo kwanza mambo yanaanza shoga yangu, kama ulikuwa huna habari. Yaani hapo unashangaa hilo. Mbona kuna mengine mengi yanakuja? Yaani hiyo ndo trailer. Yaani kwa ufupi mjipange tu, mwana kuyatafuta na mwana kuyapata. Na mtayapata kwangu mimi si hayo tu. Kama mmelianzisha basi mimi nitayamaliza. Upo nyonyo?
Wewe akili timamu hauna. Huwezi ukamjua mchawi kama sio na wewe mwanga mwenzetu. Basi wewe mwanga mwenzetu tena wewe ndio rubani wetu. Wewe umejuaje kama mamangu mimi mwanga? Au tusindikiza wewe uko kwa mganga? Hivi wewe unajielewa wewe? Lione lipo lipo tu kadubosha hata ueleki mbele wala nyuma mtoto wa kike. Ndio maana mume wako kaja kunioa mimi. Muone. Basi na ukaona hapa kijijini kote hakuna anayejua mambo. Kape ndo mnayajua mambo. Mume wako kama mind flag ndio maana ukamchagua mimi. Wewe.
Na sasa ndo nimeajua mambo yenyewe, kumbe kigagula mkubwa wewe hapa mjini, ndio maana unatisha hapa kijijini. Kila mmoja anakuhala. Yaani nilikuwepo mimi sasa na mimi najivua shoga yangu. Sijui utaongea na nani hapa katika hiki kijiji, hakuna hata anawapenda kwanza wewe mpaka na mama yako. Kumbe ndio maana kwa anakuja hapa nikopo nao na wabaya, washajua tabia yao. Na wao walichokosea kitu kimoja tu kunitonya kama nyie wanga. Unafikiri ungeingia katika hii ndoa?
Hey! Bibi, hayo ni maneno ya kuambiwa. Sasa sikia nikwambie, ukome, ukome, ukome. Yaani ukitoka tena ukinyanyua hizo kwato zako kwenda kwa mamako kumtukana, nitarudi kwa spidi nyingine. Wewe sawa sawa na puto tu, nikikuingiza sindano moshi unatoka. Unakuwa unabaki una kitu. Sasa naondoka, nikirudi tena utanijua mimi ni nani.
Labda hiyo spidi utakuja nao ya kichawi shogangu, na hapa kwangu utanasa. Kwa taarifa yako, kama mmezoea kuchezea watoto wa mitaani hapa, sio mimi. Mimi ndio Rahma bi mkubwa, umenikuta nalipa.
Hey.
Na wewe nimekustiri mamako hata ila mrundiko alikopoana nimewaletea mimi.
Hey, wewe box halina kitu, ndio maana mume wako kakuolea mke wa pili. Ungekuwa unajua mambo wewe mume wake wa mke wa pili wewe. Una issue dada ndani umedolola, muone.
Sasa kwa taarifa yako, mimi ndio nasababisha mimi ni uolewe, na kama mimi nimesababisha uolewe, na mimi nitakusababisha wewe uachike.
Eti utasababisha wewe uchike.
Paka mkubwa wewe.
Mumeo kama eti flag. Ameshindwa na yeye amekuchoka dugwasha wewe eti mbele wala nyuma.
Uona leka mbele wala nyuma kwa uchawi wako.
Utajuaje kwenda kule?
Paka mkubwa wewe.
Vipi wewe?
Mambo mmekosania, ndio maana mkaenda kwa mganga mpango asifanye kazi kwangu.
Kwenda kule. Una mambo ndio maana mume akija hapa mambo yako hayaendi sawa. Angekuwa wewe.
Habari za saa hizi bwana?
Nani vipi?
Bwana wewe.
Maburudani.
Naam bwana.
Inakuwaje?
Ngoja kwanza nikae chini maana niko katoka huko. Bwana we. Huu sasa huu tu uzima huu. Bwana mwili wote ukitembea mara ngongo unakata kiuno kinalegea basi. Haya habari.
Safi bwana.
Na nzuri tu bwana.
Unatokea?
Bwana wewe bwana kupita pita hapa. Kukuona hapa mimi kuna maswala nataka nikuulize leo. Maana yake kila siku sipati maana, kila nikifikiria sipati maana kichwani kwangu kabisa. Hivi huyu bwana Makilegani, hivi urafiki wenu uko sawa sawa kweli?
Kuna tatizo gani kwani?
Mimi naona kama kuna tatizo katika ushoga wenu, maana nikikusanya kusanya matukio namuona bwana Makileni na wewe naona kuko tofauti. Mimi naona hapa kuna tatizo hapa. Manake mambo ninayoyaona mimi sasa naona hapa kuna tatizo. Tena tatizo lenyewe analianza yule Makilegani huyo Makileni huyo.
Kwa sababu gani?
Mimi siku moja kupita njia ya kule kule bondeni kule. Kasema ngoja nipite kwenye kichaka kidogo nijisaidie. Basi bwana, kabla dakika mbili bwana Makileni na shemeji akitangulia mbele na Makileni nyuma.
Kape.
Wapi?
Mzima.
Mzima. Kuna nini?
Kape. Hivi Kape utambui? Najua sawa kama sasa unaweza ukasema labda umeingia ndani ya ndoa. Basi nipe angalau nafasi na mimi kidogo.
Hivi wewe ni mtu gani usiyejua kukataliwa? Ni mara ngapi mimi umenisimamisha makreni na kukataa? Yaani kabla sijaolewa wewe king'ang'anizi na kukataa tu, sikutaki sikutaki, lakini mtu umeniganda kama ruba. Na wewe ni aibu kwanza, kila mtu anajua kama hapa kijijini kama mimi ni mke wa mtu sasa hivi. Wewe bado tu unataka kunisimamisha, unaniambia mambo yako yasiyoeleweka. Na tena ukome ukiniona njiani kunisimamisha simamisha. Mbwa wewe. Yaani wewe.
Sasa achana na hilo tukio lingine, maana nikifananisha matukio yako matatu, nikija kufananisha na tukio lingine, mimi bwana katika habari zangu za nyumbani pale, maana kilala sielewelewi, mara mtu kanigonga mgongoni, mara kanichanja huko, nikasema niende kwa bwana mmoja huyo fundi akanirekebishie mambo yangu. Ndio maana mimi kufika pale natoka tu kwa yule mkubwa pale, yani niseme mganga eh? Nini sisi kwetu nyumbani tunatumia wakubwa, nini huku mnasema waganga, sisi kwetu tunatumia wakubwa wale. Natoka kwa mkubwa tu na yeye
Tena na kujavula, tena na kujavula, tena na kujavula.
Haya bwana. Haya mambo mengine Haya mambo mengine haya atakaje haraka haya.
Mimi ndo kisiki.
Nitende na kujavula.
Tena na kujavula.
Haya bwana, mimi natenda na kujavula. Hawa waliokuwa kinichanja chanja chale sasa kazi wanaye mimi kufanya yule mwaka huu asa ya Mungu. Mipanya ndani nafanya kucheza cheza tu. Yaani umenambia nikawe panya mmoja akaenda msibani. Mimi napata kulala sawa. Haya mimi nakwenda sasa. Safari hii watanikoma mimi. Walifanya mambo ya kipumbavu pumbavu. Mimi silali ndani. Ukiuliza mapanya yao bwana.
Tenda kujavula.
Ngoja kutenda na kujavula eh? Haya mimi naondoka sasa.
Kwa viatu kabla kuja hapa.
Siku nyingine napita pale kwako. Mimi kusema haya mambo yamekuwaje? Hawa urafiki wao kweli uko sawa sawa? Hala.
Ina maana hayo mambo yote anafanya Makleni huyu rafiki yangu.
Rafiki yako yeye Makleni sina 100% sio 90% useme labda imepungua 10. Ninachokwambia ni cha kweli tupu.
Unajua sasa hivi ndoa yangu ina matatizo mengi sana. Alafu mambo unaongea wewe naona kama yanaenda naendana.
Sasa unavyoambiwaga watu wengine wanasema mbili ukijumlisha mbili, jibu nadhani unalipata kilepesi, hata mwanao chekechea anaweza kukujibu. Ngoja niwahi safari zangu niko kaenda sawa bwana. Bwana fanya mpango bwana uende. Ufikirie mambo haya.
Mimi nimekuiteni hapa kutokana na matatizo ambayo yanatuzunguka sasa hivi kwenye ndoa yetu. Siku hizi hakuna amani, matatizo kibao, huyu kamsema huyu, huyu kamsema huyu. Yaani hatueleweki, tuko vululu vululu. Lakini nashukuru Mungu kwamba mwisho wa siku nimekuja nimemjua mbaya wetu ni nani ambaye anatengeneza mambo yote haya.
Ni nani?
Ni mtu mmoja ambaye ni rafiki yangu sana. Na yote hayo anayafanya kwa sababu ya huyu.
Yaani mpaka hapo huyo mtu umeshamjua.
Ushamfahamu eh? Ni nani?
Sio Makleni mkosa nyama duniani.
Ehe. Yule ndo tatizo la ndoa yetu. Yule ndo anatengeneza mambo yote. Ushaona? Sasa mimi ninachoomba ili matatizo yaishe katika familia hii, yule nataka tumtengenezee mtego, Tupate uhakika wa masuala yote ambayo yapo. Yaani tuhakikishe kwamba kweli hivi vyote vitu vyote kavifanya yeye ili sisi katika familia yetu amani irudi.
Mna uhakika kama ndo yeye?
Ndio maana nikasema inabidi tufanye plani ili tuhakikishe wote kwa pamoja kwamba yeye au sio yeye.
Tunafanyaje fanyaje ili kumkamata?
Na plani mzuri sana ya kumkamata yule bwana. Tena kwa kumtumia huyu huyu Kape ambaye yeye anamtaka. Yeye kwa sababu tatizo kwamba yule anamtaka huyu.
Maana naona nimekusumbua kweli.
Muda sana unanisumbua iseka.
Mpaka nafsi yangu inanisuta.
Lakini mimi natumaini kwamba wewe yote haya inawezekana ikawa sio wewe.
Ni mimi kwa nini?
Unajua nini Kape? Unajua mpira, fitina za mpira sio kwenye mpira tu, mpaka kwenye mapenzi. Unajua nimefanya fitina kubwa sana.
Wewe wewe. Muongo bwana, hamna.
Wewe ukumbuki mwanzo ulikuwa unanisumbua.
Mimi mwenyewe tu
Hivi wewe kwa akili yako kabisa unaweza ukaja kabisa Maclean leo tunakaa mimi na yeye hapa. Hizi zote fitina zangu. Natumaini sio wewe mwenyewe binafsi.
Fitina zako kivipi?
Wewe fitina nilizozifanya unafikiri mchezo?
Moyo wangu tu, fitina gani ulizofanya wewe mpaka mimi nikakubali, wakati mimi mwenyewe tu moyo wangu.
Wewe mimi nimehangaika, nimeenda hadi kwa mtaalamu. Kwa mtaalamu kabisa nimeenda.
Bwana.
Mtaalamu akanipa masharti ya kwanza. Akaniambia nimwekee mumeo kwenye kinywaji, nikamkosa. Kibichi nikamkosa.
Wewe.
Mara pili. Mara tatu. Kiwa ni ngumu zake.
Kwa hiyo hata vile alivyokuwa jogoo hapandi mtungi wewe.
Yaani mimi ndo sababisha Jafu anakuja mwenyewe tunakaa maskani ananiambia, "Oh, rafiki yangu bwana Glenn hivi na hivi." Nikamwambia nampa ushauri. Nikaa nasema, "Ah, huyo atakuwa bibi mdogo." Nikana mpaka nikajua tukienda huko hata kuanzisha moto ukija kwangu mimi nakufariji.
Unajua unanipenda sana.
Wewe mimi nakupenda.
Yaani ndio maana nimeona bora tu nikukubalie, unasumbuka, unateseka mtoto wa watu.
Yaani unajisikia ni yani
Kule unanipenda. Ila mimi mbona kuandalia kitu.
umeandalia nini?
Sasa huoni jamani kama nataka nikufanyie surprise hapa.
Baada tukitoka hapa Kwa hiyo ni hapa.
Hapa hapa. Fumba macho.
Fumbe macho.
Fumba macho na hamna kufumbua mpaka nikwambie.
Wewe.
Fumba.
Haya, haina shida basi acha nifungue.
Fumba. Surprise! Hamna kufumbua mpaka nikwambie, sawa? Fumbua.
Macho madogo kama kidonge cha pilitoni.
Unajisikiaje?
Choko kama mfupa.
Maneno yako yote ulikuwa unazungumza hapo nimeyasikia. Ndoa yangu haitulii kwa sababu yako wewe. Unafanya rafiki yangu.
Hamna.
Kumbe ndo unaniharibia, si ndio?
Bwana wewe. Mambo gani vijana wanataka kuleta hayo?
Limezidi hili.
Haya mambo sasa, haya mambo gani sasa? Sikiza, subirini kwanza. Subirini kwanza. Huyu mtoto huyu, hichi kijiji chetu cha Mlamleni. Sasa na yeye kama amekula, sasa na yeye akaliwe.
Hilo liangalia lina shida.
Oh, sikizeni hii tusubirini hapo hapo, umesikia?
Bwana vitu vya watu bwana, lazima usulike.
Bora likomeshwe maana limezidi kama nini.
Kisa yeye yule mtu mwenye vimacho kama pilitoni, mdogo wangu. Mimi nakwambia sasa hivi tusisikize maneno ya mtu yoyote yale mwaya. Tuondoke.